Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes. Leo nataka nikufundishe kitu ambacho lazima uwe makini nacho rafiki yangu. Leo tunaenda kuangalia marafiki zako wakiwa na tabia hizi tano. Hakikisha unawaweka mbali, hawafai kabisa kuendelea kuwa nao. Yesu hakuweza kuwa na kila mtu, aliweza kuchagua kati ya watu wengi, wanafunzi 12 tu. Sasa na wewe kwenye maisha umechagua watu gani kati ya marafiki ambao umejizungushia? Mungu alikuwa au Yesu alikuwa anaanza kutengeneza doubt, hususan watu walipokuwa wakimkimbilia au umati ulikuwa ukimjia, kwa sababu huwa hamwamini mwanadamu kwamba mwanadamu muda mwingine anaweza kuwa ni mtu hatari, kwa sababu waliokuja kumwangusha Bwana Yesu, waliotafuta kumuua Yusufu ni wanadamu, aliyemuua Abili ni mwanadamu, aliyemuua Samson ni mwanadamu. Kwa hiyo lazima tufikie hatua, wanadamu si watu wa kuchukulia poa, ni watu ambao ni hatari zaidi ya simba au zaidi ya wanyama kondo. Watu lazima tuwe makini nao. Ndio maana Yesu akaweka wazi kwenye kitabu cha Mathayo kwamba adui yako ni wa nyumbani kwako. Sasa marafiki zako au maadui zako, marafiki ambao wako hivi, ina maana hao ni maadui wakubwa ambao watakuja kukuangusha na kukuangamiza. Rafiki wa kwanza ambao yeye ni hatari ni anayekuloga. Kuna marafiki wanakuchezea akili wewe bila kujua. Kuna marafiki wamejiweka karibu yako, lakini ukichunguza hata kupitia ndoto, ukichunguza hata maisha yako, ukichunguza vitu wanavyofanya kwenye maisha, huenda wanachukua nguo yako, huenda wanachukua nyayo zako, huenda wanachukua vitu vingi kwako ambavyo hivyo wanakuangamiza. Kumbuka, mtu unapomweka karibu anaanza kuwa na wivu, anaanza kukuwazia mabaya, anaanza kutaka usimzidi. Sasa hiyo ni nature ya mwanadamu. Ndio maana unapozidi kuweka watu karibu ndivyo unavyozidi kujiangamiza wewe mwenyewe bila kujua. Lakini kitu cha pili, wanakutangaza vibaya. Ukiona marafiki wanaokutangaza vibaya, hao usizidi kuwaweka karibu, kwa sababu hao ni uhatari zaidi ya sumu yoyote hapa duniani. Lakini watatu ni wanaokupinga na kukukatisha tamaa. Ukiona ni rafiki ambaye anakupinga na kukukatisha tamaa, yule ni rafiki mnafiki ambaye hataki ufanikiwe. Sasa inategemea anakupinga kwa nini. Lakini hata kama ni kukupinga, bora mtu akushauri kuliko kukupinga. Bora mtu akutie moyo na akushauri kitu cha maana kuliko kukatisha tamaa. Sasa kuna watu wanaweza wakukatisha tamaa lakini wasikushauri kitu cha maana. Kuna watu wanakupinga lakini hawakuoneshi njia sahihi ya kuendea. Sasa watu wa hivyo ni hatari kuliko unavyofikiri. Lakini kitu cha nne au marafiki wa nne ni wanaokudharau na kukushusha hadhi na thamani. Usikubali duniani hapa mtu yeyote kukudharau kwa sababu wewe una sura na mfano halisi wa Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Sasa mtu anapokudharau anamdharau Mungu wako. Ndio maana maandiko anasema kwenye Mithali inasema amdharauye mtu hana akili kabisa. Sasa unapowadharau watu au ukiona watu wanakudharau na kukushusha thamani, ina maana hao ni watu wa kuweka mbali, kwa sababu watakutengenezea inferiority complex na uanze kujiona mtu usiye na thamani, mwisho wa mwisho wa kutawale, ukose kusonga mbele na ukose mwelekeo. Lakini watu aina ya tano ambao ni marafiki hatari wa kuweka mbali ni wanaokupeleka nje ya uwepo wa Mungu. Labda wanakushauri kwenda kwa waganga, labda wanakushauri zinaa, wanakushauri kuiba, wanakushauri kwenda kwenye anasa, kwenye disco, kwenye mambo ya kidunia ambayo hayampendezi Mungu. Labda dada yangu upo chuo, kaka yangu upo chuo, au ni baba yangu, ni mama yangu, au ni mtoto upo primary au sehemu yoyote, umepata watu wanakushawishi kwenda kufanya mambo ya ovyo. Hao watu ni wa kuweka mbali na kuchinjilia mbali baharini, kwa sababu hao watu wanataka wakuondoe kwenye uwepo wa Mungu, wakuharibu. Ndio maana Yesu kwenye maandiko matakatifu akasema kwamba mtu yeyote akikutolea unabii au akikutafsiria ndoto, baadaye akakushauri kwamba uende kwenye miungu wengine na ukawaabudu, Huyo mtu mweke mbali, huyo mtu anastahili kufa, huyo mtu hafai kabisa kwenye maisha yako. Kumbuka dunia hii una nguvu kubwa ya kufanya maamuzi. Mungu amekupa neema ya kukupa nafsi. Ndani ya nafsi kuna maamuzi, kuna hisia na akili. Kwa hiyo tumia nafsi yako ikiongozwa na Roho ili Mungu akusaidie, ili mwili wako usije ukaangamia na kuchomwa moto baadaye. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.